Yes, mambo vipi mwana michezo? Siku mbili baada ya dirisha dogo la usajili, watu walidhani kwamba basi usajili utakuwa tayari, timu zote zimemaliza. Hakika wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club walikuwa na shughuli yao, bado walikuwa na jambo lao maalum ambalo leo hii wamemtambulisha rasmi Edwin Balua kutoka Tanzania Prison, nyota na winga ambaye alisajiliwa kwa muda tu, lakini viongozi wa Simba waliamua kuvuta upepo, kwa maana tayari taratibu za kumsajili kwenye mfumo wa Simba Sports Club kuanza kuwatumikia kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, michuano ya kimataifa, ligi ya mabingwa barani Afrika ulifanyika kabla ya dirisha dogo la usajili. Kilichokuwa kinasubiriwa ni utambulisho rasmi ndani ya klabu, na sasa amemtambulisha rasmi kama mchezaji wao mpya. Kumbuka Simba ameacha wachezaji takriban 6. Kwa hiyo basi Edwin Balua ametambulishwa rasmi ndani ya Simba Sports Club, ni miongoni mwa wachezaji ambao watakuwa kwenye squad ya Abdak Benchik, kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, kwenye kampeni ya mwaka huu ya kutafuta ubingwa wa ligi kuu na nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba ambao amewaacha wachezaji wawili katika safu yao ya ushambuliaji, Jean Baleke na Moses Phiri, lakini pia wakiingiza maingizo mapya wachezaji watatu wa kimataifa, Babacar Sall kiungo mkata umeme, Pa Omar Jobe striker, lakini pia Fred Michel Cobra kutoka Green Eagles ya nchini Zambia akiwa mshambuliaji. Simba ambao wameachana wachezaji 6, wawili wa kimataifa, lakini pia wapo ambao ni wazao wa ndani. Shabani Idi Chilunda, Jimson Mwanuke ni miongoni mwa wachezaji ambao watemwa Simba ili kuja kuongeza nguvu kwenye kikosi hiki, ambapo wamewasajili akina Rada Kijuma Chasambi, Saleh Kalabaka. Sasa ni zamu ya Edwin Balua kuwatumikia wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club.